Yes, habari za muda, habari za wakati huu, kama kawa kama dawa, tupo digital, tupo ndani ya nyumba bwana. Hivi ndio tunavyoendanga. Nice sauti na nasi kama kawa kama dawa. Niguse pale kwenye Instagram, mtandao pendwa, mtandao mama. Bofya blue button iliyoandikwa follow up, nitakufollow back. Maisha yakae mnyoko zaidi. Leo tunadondoka pale plus one code Marekani. Huko kwa kina Biden huko sasa. Yametokea kutokea bwana. Kabla siku haijaisha nikaona sio mbaya nikudondosha hizi ambazo of course zitakuelimisha, zitakujenga pia, lakini pia tuna decorate, tuna brush brush ubongo wako bana. Hii hapa inatoka pale plus one code Marekani, ambapo rapa kutoka katika nchi hiyo ya Marekani ambaye anafahamika kama Latto, yeye ameamua kuziweka sokoni nguo zake za ndani, yani kwa kimombo sasa, kwa lugha kiliyokuja na meli wanasemaga panties. Hizo panties ni rangi ya chui, amezipakia katika tovuti ya eBay. Huu ni mtandao maalum kwa ajili ya kuuza vitu, kwa ajili ya kuuza bidhaa na masapta sapta mbalimbali kwa kupitia online, yani kwa njia ya online, yani si unaelewa? Sasa huyu bi mama amepakia katika tovuti ya eBay ambapo bei yake kwa sasa imefikia kiasi cha dola za Kimarekani 83,000 ambazo kuzitranslate chap chap, yani ile like faster faster kwa pesa za Kitanzania ni shilingi milioni 194.5. Baba, watu wana hela. Sasa Latto amefikia uamuzi huo mara baada ya shabiki mmoja kumdiss kwamba katika picha mbili tofauti ameonekana akiwa amevaa nguo hiyo hiyo moja, nguo ya ndani. Yaani kwa Kiswahili kilicho mnyoko, yani tunasemaga ni chupi. Sasa je, wewe unaweza kununua nguo ya ndani ya rapa huyu kwa zaidi ya shilingi 194? Inawezekana. Unaweza kununua nguo hiyo ya ndani, yaani nguo aliyovaa mtu ukainunua kwa pesa tena za gharama, ni mkwanja mrefu, kibunda kirefu cha shilingi milioni 194. Hiyo imetokea kule Marekani. Nyingine bana kutoka hapo hapo Marekani kwa Joe Biden. Ehe, ni zawadi kutokea hapo hapo Marekani bwana. Wewe ni zawadi gani ushawahi kumpa mwanao mpaka sasa hivi? Yaani unayenisikiliza, unanitazama, unayenisikiliza hapo mpaka sasa umeshawahi kumpa zawadi gani mwanao? Mimi hapa kusema ukweli nilishawahi kumpa mwanangu zawadi ya mdoli tu, mdoli fulani hivi nilinunua shilingi 4,000 pale soko la Karume. Wewe je, umesha kumpa mwanao zawadi yenye thamani ya shilingi ngapi? Sasa DJ Khaled yeye amemnunulia mwanae saa ya alarm ambayo inafahamika kama Rolex, saa kutoka katika kampuni moja kubwa sana ambayo inafanya huduma za kuuza na kuzalisha saa, kampuni ya Rolex kutokea nchini Italia, ambapo saa hii hapa bado inafikiwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani 39,000. Ukizitranslate fast hapo kwa pesa za madafu ni zaidi ya shilingi milioni 91.2. DJ Khaled amethibitisha hilo kupitia clip fupi aliyoshare katika ukurasa wake wa Instagram, akionyesha kwa kababy face kake. Sasa hicho kitoto fulani hivi kidogo cha kike kikiwa kimetupia huo msaa wa shilingi milioni 92.2 za Kitanzania. Sasa wakati unatafuta buku la kununua daga mchele, daga kamba ili uweze ukaue winga pale wala hata siku ipite, DJ Khaled amemzawadia mwanae kiasi, yani hiyo saa, hiyo zawadi ya shilingi milioni 91.2. Alafu rapa Latto naye anauza nguo zake za ndani kwa kiasi cha shilingi milioni 194.5. Sisi ni Tupo Digital, subscribe hapa ili uweze kuwa wa kwanza kupata info and new updates. So kesi sio mbaya, pia ukabonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kusuuza roho na kuondoa stress katika kichwa chako.